Karibu Tuzo Online.
Yangu kama Mungu asaidia bana.
Mambo vipi? Kwema kabisa.
Kwema kabisa, nashukuru Mungu.
Umewaka na Visit Tanzania.
Eh bwana, unajua tena ukishakuwa na jezi kama hizi umewakawaka, unajua ni mambo mazuri haya.
Uzi huu vipi kafu msimu huu mnatembea?
Kama kawaida ikifika wakati wake lazima tutapata na nembo kama hii itakuwepo. Ina muda wake.
Ratiba umeiona leo imetoka?
Nimeiona ratiba nimeiona, haina shaka, ratiba nzuri, imetulia. Tunashukuru Mungu tumepata nafasi ambayo ya kwanza away tena huko. Afu ni heshima, unajua mpaka na CAF pia wamejua ukubwa wa Simba ukoje mpaka wametupa nafasi ya kwenda away. Hawa wadogo wenzetu anza nyumbani hapa.
Wadogo wenzenu?
Wadogo wenzetu hawa anza nyumbani.
Kumbe nyi wadogo.
Wadogo wenzetu wadogo hawa wadogo hawa.
Sasa si mdogo kwa mdogo.
Mimi mkubwa ndio maana nimepewa nafasi ya kwenda away. Mdogo anaanza nyumbani hapa.
Sasa umesema wadogo wenzetu.
Watu wadogo wanaanza nyumbani. Ndio na shughuli yao ndio hiyo inaishia hiyo.
Kwani hivi mimi nikisema mimi nipo na dogo mwenzangu, si maana yake na mimi dogo?
Nikwambie kitu kimoja, labda hujanielewa. Unajua CAF wana linki zao za timu ambazo wao wanaziheshimu na timu ambazo wanajua hizi timu zina impact kubwa sana katika mashabiki na wao wenyewe. Hata zikicheza nao pia na ligi yao inakuwa juu zaidi kama Simba Sports.
Wanajuaje sasa?
Simba ni timu kubwa. Wanajua CAF wanajua umuhimu wa Simba ukoje. Kwanza tukianza kuangalia umuhimu wake, Simba ina impact kubwa mpaka kwenye mashabiki. Hata ukiangalia kwenye page yao ya followers ndio timu ambayo inaongoza kuwa na followers wengi hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania. Tarehe 9 mnaanza na De Agosto, mtakuwa Angola. Kule itakuwa saa 10 lakini huku itakuwa saa 12 za jioni. Mechi tutarajie mechi gani kwanza?
Unajua klabu bingwa hatua hii iliyofikia hatua ya pili ni hatua ambayo sio hatua nyepesi, ni hatua ni ngumu. Kila mmoja alofika katika hatua hii anatamani kwenda kwenye hatua ya makundi. Mechi itakuwa si rahisi kama watu wanavyofikiria. Wale ni timu nzuri, wamejipanga, wanataka nafasi. Alafu ukiangalia the way mtu anacheza kwake. Kwake siku zote mtu anakuwa na advantage kubwa ya kutaka kushinda. Sababu anajua nikipoteza nyumbani napokwenda patakuwa pagumu. Lakini naonea huruma tena sana, naonea huruma sababu wamekutana na timu bora, timu nzuri, timu ambayo ina uzoefu, timu ambayo inajua ina hatua kama inavukaga kwenda hatua ya robo finali na nusu finali. Na watarajie kule kule kwao tunavyokwenda sisi kwenda kuchukua pointi 3. Hizo ni lazima tuchukue mezani kwao.
Sasa De Agosto wana ukubwa gani wakati juzi tu miaka miwili iliyopita wamepigwa na Namungo tunawaona?
Hiyo ni kweli, siwezi kukatalia, ni kweli, lakini ukiangalia safari hii wamesajili vizuri, wamebadilika. Wachezaji ambao walikuja kucheza hapa na Namungo wengi wapo, kuna wengine napo wameongezewa. Ndio maana nasema game sio rahisi, ni game ni ngumu. Sababu na wale nao pia wamejipanga na wale pia vile vile wanajua ukubwa wa Simba na wanajua Simba ikoje wanapocheza away.
Au ni Namungo ndo ilikuwa vizuri kuliko Simba?
Amna, siku zote Simba ni nzuri. Mpira si kitu cha kumwini mwenzako. Na Mungu ina maana alimwini akamfunga. Ushaelewa? Lakini nasema kwa sasa hivi wao jamaa wabadilika, ni wazuri. Tumeona hata kwenye peji yao tuko tunafuatilia, tunaangalia, tunaona kweli game ambayo Simba anatakiwa waingie kwa kujihadhari na attention kubwa. Angalau Simba ni mzoefu katika mashindano haya.
Tarehe 16 mnarudi katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi iliyopita dhidi ya Big Bullets, mashabiki mliojitokeza mlikuwa wachache sana, wachache sana. Mechi dhidi ya De Agosto, mashabiki mnakuja?
Nimeona sasa hivi mwitikio ushakuwa mkubwa kutokana na hatua hii tuliofikia. Mimi na imani kama vile msemaji wetu Ahmed ile hamasa yake ilivyo na anavyofanyaga na tukitulia tukifanya hamasa kubwa ambayo inatakiwa, mashabiki lazima wataitika. Sababu gani? Mashabiki wa Simba wengi ni watu wa mpira, ni watu ambao ukiwaita wanaitika kweli, wanakuja uwanjani. Wale sio mashabiki wa kwenye mtandao afu uwanjani hawaji, sio kama wenzetu. Ni watu ambao wa mpira kweli, na imani uwanja utajaa, utakuja kuja kuniambia.
Mbona iliyopita Ahmed wa watu katoka na vispika vyake kapita mtaani, lakini wapi?
Unajua kuna muda unakuwa watu wanakuwa wanahitaji kuja, kuna muda kuna watu wanakuwa kama vile kuna vitu vinawabana, ushaelewa. Mwitikio wa raundi ya kwanza watu wengi wanaona kama ni raundi ya kawaida ambayo haina nguvu sana kwa mtazamo wa watu wengine. Lakini raundi hii ya pili tunaenda ni raundi kubwa ambayo ya kwenda kwenye makundi. Na tukipiga PA yetu ile na yetu Ahmed akipiga vile, mimi nakwambia mwitikio utakuwa mkubwa na utaniambia timu gani ambayo watu wengi watajaa.
Tupo hapa.
Kati na ya upande wa pili.
Na upande wa pili utaniambia sasa upande wa pili walikuwa shilingi 2000 tu.
Na wale
Usiona pale 2000 kiingilio leo wao wenyewe walekewa na watu wao, lakini uwanjani walikuwa siku 16 wale, sio wengi sana. Sasa sio tuliona pale wanahesabika kule ngapi na kupewa ngapi, lakini si hapa angalau watu walikuwa sio wengi sana, lakini kidogo mwitikio ulikuwa mkubwa.
16. Ah, mbona walikuwa kuhesabika wale bwana eh.
Hakuna. Wewe fuatilia vizuri, angalia vizuri. Wewe angalia vizuri, angalia sasa, imagine, angalia Simba na Simba ile mechi yao na Yanga na mechi yao na uone nani kidogo tu walija uwanjani. Lakini tuache hao, tuangalie kwenye raundi ya pili inayokuja.
Na hiyo wanakuambia watakuwa na msemaji. Maana pale unajua wamekuja vile afu hawana hata msemaji ambaye anawahamasisha.
Ndio, ni kweli. Mimi nikwambie kitu kimoja, unajua?
Sasa wakiwa na msemaji hawa si balaa.
Wewe fuatilia rekodi. Kama kweli unafuatilia rekodi za nyuma, angalia rekodi ya nyuma ikoje. Yanga siku zote hata kama akiwa pale msemaji nani kwenye mashindano ya mechi kubwa, Yanga mwitikio wachezaji mashabiki wao wanakuwa hawanaga. Hawana. Si kwa nini? Yani hawana. Tuache tu kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hata kwenye ligi. Ukiingia kwenye ligi watu ambao wengi wanakuja uwanjani wa Simba.
Kwani Yanga si ndio walioongoza kwa kuingiza watu wengi msimu uliopita na ule wa nyuma yake? Mbona wanataka kutupiga hapa?
Unajua, ngoja nikueleze haya mahesabu na mahesabu yao wanaotoa tathmini baada ya mwisho wa ligi, sijajua wana vigezo gani, lakini tukiangalia
Ah, si wanaangalia kila mechi watu zinarekodiwa, bodi inatoa hapa.
hamna. We tukiangalia klabu bingwa mashindano, tuanze kwenye klabu bingwa iliyopita. Hebu angalia uwanja na Berkane, angalia uwanja na Vita, angalia
Achana na klabu bingwa kwenye ligi.
kwenye ligi Simba ndo kaongoza
Umewahi kuja kwenye mechi za Yanga?
na moja moja sana nikiamuaga, yani sio zote.
Basi moja moja ndio maana uonaje walivyojaa.
Na tunaona kwa TV tunaonaga, lakini
TV sinachagua jua.
bwana timu bora ambayo ina mashabiki wengi Simba Sports Club.
Kwa hiyo unabishana takwimu.
Kama hizi takwimu zao, si mtu anakaa tu anaamua kutoa tu anavamua yeye. Unajua hawa viongozi wetu sometimes sijui wanapitiwaga sio ile, lakini tathmini inaonyesha kabisa Simba ndo ina mashabiki wengi uwanjani ambao wakiitika wanaitikia.
Wakiitika wanaitikia. Kwa hiyo mechi ijayo vipi?
Wanaitikia, wanakuja uwanjani. Mechi ijayo inayokuja sisi hatuna shaka kama wewe unataka kuamini vibe inayokuja utakuja kuja kuliona uwanja utakaofurika huo.
Mimi nikuachie hapa utambe leo, ututambie sasa ehe. Simba yako unatamba na Simba yako unatutambia kwa lipi?
Simba kwanza soka wanatama Simba kwanza inajulikana. Simba ni timu bora, Simba ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wazuri. Natamba kutokana na raundi ya pili ambayo tufikie kwenye kafu, na imani tutavuka tuenda kwenye makundi na hata kwenye NBC. Mimi sina shaka kabisa na msimu huu. Yaani msimu huu sisi ni msimu wetu. Hakika itakuwa maneno yangu. Amini ya maneno kwambia mimi.
Wanasema mtaenda kumpokea Ibenge.
Ibenge Yanga anaijua. Sisi kwanza sisi katika historia ukiangalia nyuma Simba anaga tabia kwenda kumpokeaga mtu. Ibenge kwanza Ibenge mimi kakashaongea. Anakuja kukutana na timu dhaifu.
Ah.
Akasema mwenyewe jamani. Nyinyi fuatilia mitandao muone. Ibenge sasa hivi nimekuja kukutana na timu dhaifu. Ni bora ningecheza na Simba. Simba mimi naijua kwenye mashindano ya kafu wakoje, lakini Yanga najua mimi nitawafunga tu. Sababu ukiangalia kina wao wachezaji wa Yanga asilimia kama 3, 4, 5. Wengi yeye alikuwa nao wanawafahamu, alikuwa nao kipindi kile wako vijana. Kipindi kile sasa hivi watu wazima.
Kwa sasa hivi
Kipindi kile wako vijana ndio alikopo yuko na wewe Ibenge. Kipindi kile yani wana damu yao bado inachemka. Sasa hivi watu wazima kina Mayele kina nani wako wakubwa sasa hivi. Basi tunajua ndio ligi yetu, magazeti mengi watu wanapambana sana.
tumalizie, anapita apiti?
Yanga apiti.
Kweli?
Apiti. Mimi nakwambia.
Tunahifadhi
Wewe hifadhi kabisa Yanga ya apiti. Mimi nakwambia asilimia ya apiti. Mimi apiti yani hivi wewe nakwambia hivi 100% Yanga apiti.
kabisa. Unanyosha na mkono hivi kusema Yanga apiti.
Hivi kweli umtoe wewe Famasi Alan. Simba mwenyewe mechi ya kila fiki kacheza naye kule kwao. Umeona hiyo shughuli. Na aitupiga kidude kimoja.
Mechi ile ambayo Israel ndo kiungo.
Ni wewe umeona, lakini shughuli na pale muziki ulikuwa bado haujatimia. Na mavyo ya jamani wazuri. Yanga si za yani hapiti, mimi nakwambia.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Tusio na shaka, tusio na pressure, timu yetu na timu bora, tuje hata kama mechi zikija tuje uwanjani kwa wingi na tuipe nguvu, tushikamane kwa wote. Wazee, vijana, nani, viongozi, tuwe kitu hiki kimoja. Tukiwa na umoja, mafanikio mengi mbeleni tutapata.
Nikushukuru sana.
Shukrani.